Haya, hapo vizuri. Haya, twende na siku ya leo. Leo tunapiga test. Unaona program. Leo ndo siku la 8, kwa hiyo tunapiga test. Sawa? Test ndo nini? Itakuwa stomach vacuum, ila nitaenda kuhesabu sekundi ngapi naweza kusimama na kupumua. Kwa hiyo tunaanza na kidogo na warm up, dakika moja tu, kwa sababu ndo warm up, na halafu tutawahi. Haya, twende pole pole. Okay, hapo ndo timer, kwa hiyo naweza kuona sekundi ngapi tunaweka hapo. Haya, tunapumua kawaida na relax. Aya, sekundi 24. Dai, poa. Aya, kwenye test nimeona, sijui kama naweza kuona, ndio. Test nimepiga sekundi 24. Alafu nitaenda kuangalia video tena kwamba alikuwa sekundi 24. Kwa hiyo kama sasa mpaka leo nilipiga stomach vacuum kwa sekundi 10, baada ya pumziko, kwa hiyo kesho pumziko, hamna mazoezi. Na session mengine kwenye siku ya kwanza stomach vacuum nitapiga kama sekundi 15, sawa? Na halafu nitapiga test baada ya siku 9, nitapiga test nyingine, nitaenda kuangalia kama nitaweza kupiga kuliko sekundi 24. Ndio muhimu Kununua kitabu na kuandika kila session unapiga zoezi gani, na alafu unahesabu, unafanya kama hivyo, unapiga zoezi gani, mara ngapi, kwa muda ngapi, na mengine. Sawa. Kwa hiyo sasa lazima najua kwamba naweza kufika maximum 24. Nitaangalia kwenye test baada ya siku 10, next section, kama naweza kupiga kuliko 24. Sasa tunahesabu lakini steps hizo mazoezi iko na mashine. Kwa hiyo subiri. Haya, nimeandika namba hapo kwenye karatasi kwa sababu mimi si ya kitabu, ila wewe nunua. Haya, tutafanya nini? Tutaenda kwenye maendeleo. Hapo maendeleo. Kwa hiyo hapo tutaandika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hivyo hapo tunaandika, hapo tunafika 600. Kwa hiyo hapo nusu ndo 300, alafu 400, 500. Haya. Siku ya kwanza sijapiga, kwa hiyo tuachana nayo. Siku ya nne, kwa hiyo hapo nimepiga 484. Kwa hiyo hapo, siku ya nne. Siku ya tano, kwa hiyo hapo 507. Kwa hiyo tunasema hapo. Siku ya sita 510. Kwa hiyo ndo hapo 527. Kwa hiyo ndo kama hapo. Siku ya saba na halafu 541 kama si ndio hapo, kama hapo, fanya hivi hapo na 550. Hapo 600. Kwa hiyo hapo ndo 541. Siku ya nane hiyo tuko hapo. Sasa itakuwa ngumu kwa sababu naandika kwenye hapo, ila unaweza kupiga hadi na kompyuta Itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo utaweza kuona maendeleo. Kwa hiyo siku ya kwanza naweka hapa. Siku ya kwanza sijasoma, kwa hiyo tuachana naye mpaka siku ya nane. Maendeleo ndio hivyo. Maendeleo ndio hivyo. Sawa. Kwa hiyo naweza kuhesabu maendeleo, kuona maendeleo. Alafu na hiyo ndo kwa sasa. Alafu mengine unaweza kufanya na session mengine utaweza kufanya maendeleo. Alafu unaona maendeleo za kila session. Alafu kama unapiga tena hizo mazoezi ya step ya miguu ya step, unaweza kuona kwamba session ya pili ndio session ya kwanza kwa mfano. Kwenye session ya pili unaweza kuona kama maendeleo inaenda juu, au labda kwenye session ya pili siku ya kwanza unapiga 300, siku ya pili unapiga 200. Kwa hiyo unajua kwamba maendeleo yanaenda chini, Kwa hiyo unajua iko shida. Ila ndio muhimu kuona. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba mazoezi inaenda, unaenda maendeleo au hapana. Hizo ndo mfano ya kuona. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuona maendeleo naenda juu ya session ya kwanza.